Mbwaduke Stats, Sport Next Level.
Niko naye hapa Mzee Data, karibu dimbani.
Shukran, asante sana bwana.
Naam, Mzee Data. Mzee Data, natamani tuanzie kwa upande wa mchezaji Jonathan Sowah, mchezaji halali wa timu ya Singida Black Stars. Naam, kutokana na ubora wake amehusishwa sasa mara nyingi, mara kadhaa tukiona akihusishwa naye timu ya Young Africans, vijana wa Jangwani, ambako huenda msimu ujao akajiunga nao, na hadi hivi sasa inasemekana 80% msimu ujao Sowah kuchezea Young Africans. Kuna jambo najiuliza hapa. Sowah anahusishwa na Yanga, Phil Traore anahusishwa na Yanga. Sasa najiuliza, Phil Jonathan Sowah, mchezaji halali wa timu ya Singida Black Stars. Naam, kutokana na ubora wake amehusishwa sasa mara nyingi, mara kadhaa tukiona akihusishwa naye timu ya Young Africans, vijana wa Jangwani, ambako huenda msimu ujao akajiunga nao, na hadi hivi sasa inasemekana 80% msimu ujao Sowah kuchezea Young Africans. Kuna jambo najiuliza hapa. Sowah anahusishwa na Yanga, Phil Traore anahusishwa na Yanga. Sasa najiuliza, Phil, afu kuangalia pia kuna kina Dube pale, unadhani itakuwaje? Ama Sowah ana kitu cha ziada zaidi ambacho pengine Young Africans akitua huenda akawasaidia hasa kwenye mechi mbalimbali kimataifa pamoja na ndani?
Ya, uko sahihi kabisa. Jonathan Sowah, kwanza tukumbushane tu kwamba ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana. Ni Mghana huyu. Ametoa Singida Black Stars wakati wa usajili wa dirisha dogo. Lakini kuanza kuonekana nchini ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu kabla ya msimu huu, kwa maana msimu uliopita. Walikuwa kundi moja Yanga, Al Ahly, walikuwa na CR Belouizdad kama tunakumbuka, na Medeama ya Ghana. Sasa yeye ndo alianza kuonekana. Amekuwa akifanya vizuri sana. Ametua katika klabu ya Singida Black Stars wakati klabu yake ya mwisho kabla hapo ilikuwa katika ligi, anacheza katika ligi kuu ya Libya. Ametoa dirisha dogo. Mpaka sasa tayari ameshacheza mechi 13. Lakini tunakumbuka vizuri kabla ya mechi yake ya 13 ambayo alicheza dhidi ya Simba, wakafungwa 1-0 katika mechi ambayo mwamuzi Hery Sasii amekuja kufungiwa, kupata adhabu ya kufungiwa miezi 6. Miongoni mwa aliyomponza bila shaka ni kitendo cha kumbania Jonathan Sowah kwenye uwanja wa KMC Complex kwenye ligi kuu. Kuna nyakati ambazo alikuwa anakwenda kumsalimu golikipa Musa Kamara, akafanyiwa madhambi na mabeki wakati tofauti wa Simba. Tunazungumzia hapa alikuwa ni Che Malone Fondoh, alikuwa ni Chamou Karaboue, lakini mwamuzi hakuwapa faida Singida Black Stars kutokana na mikimbio ile ya Jonathan Sowah kuelekea lango la Simba. Bila shaka ni miongoni mwa yaliyomponza. Ni mechi ambayo walifunga 1-0, yeye hakufunga, lakini ndiye ambaye alikuwa anawasumbua sana walinzi wa Simba katika mechi hiyo ambayo walifungwa 1-0. Sasa Jonathan Sowah kabla ya mechi ile alikuwa ameshacheza dakika 952. Amepiga mashuti 24, lakini amefunga mabao 11. Dakika 952 kwa idadi ya mechi alizocheza kufunga mabao 11, lakini akiwa amepiga mashuti 24, maana yake uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao, ambao tunapima kwa kuchukua idadi ya mabao chini unaweka idadi ya mashuti zidisha kwa 100, utapata ni around 46%. Ndio tunasema goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kwa nini nimeanza kuelezea ile? Ni kwamba unajiuliza sasa akitua Yanga, Yanga ambao umetoka kuwataja, kuna Prince Dube mpaka sasa tayari yeye ni miongoni mwa waliofunga mabao mengi Yanga, lakini pia kwenye ligi kuu anashika nafasi ya pili kwa sababu amepiga mashuti 55. Prince Mpumelelo Dube amefunga mabao 13, ana assist 8, amechangia mabao 21, yupo. Halafu anatajwa nani? Philly Traore ambaye yupo katika ligi kuu ya Libya, klabu aliyochezea msimu huu ya Aswahel, akiwa amecheza mechi 16, amefunga mabao 12, ametoa assist 7, amechangia mabao 19 katika mechi 16. Ndiye anayeongoza kwa mabao yeye na Mabululu kwa idadi ya mabao 12 katika ligi kuu ya Libya. Huyu anahusishwa pia na Yanga. Sababu ni nini? Pengine kwanza mwisho wa siku kuona ni kweli wote watatua, manake bado ni tetesi. Yaani Jonathan Sowah, lakini kama ni kweli anatua, alafu kuna Philly Traore, alafu kuna Dube pale pale. Kumbuka pia wana mshambuliaji kama Clement Mzize Walid, kuna Kennedy Musonda na vyovyote atakavyokuwa, lakini ni kwamba ni ishara kwamba Yanga kwa kuhusishwa na wachezaji wote hawa wanataka kufika mbali katika michuano ijayo mbalimbali kwa msimu 25-26, ambapo tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Kubwa zaidi, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako Yanga uwezo wao mdogo wa kubadilisha nafasi kwa mabao umewagharimu katika msimu huu, wakaishia hatua ya makundi wakimaliza katika nafasi ya pili kutoka mkiani, ama tuseme ya tatu kwenye kundi, maana kuna timu nne baada ya Al Hilal Omdurman, MC Alger, watatu walikuwa Yanga kwenye kundi lao la A, mkiani walikuwa TP Mazembe. Zipo sababu nyingi ziliwaathiri, lakini unaweza ukaona kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la kumaliza nafasi wanazojitengenezea Yanga liliwaathiri pia kwa namba. Ni kwa sababu gani? Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga kwenye mechi sita za hatua ya makundi wakamaliza katika nafasi ya tatu. Walikuwa wamepiga mashuti 84 katika mechi sita. Yaani dakika 540 wamepiga mashuti 84. Wastani wa kupiga mashuti 14 katika kila mechi. Halafu mashuti yaliyolenga lango katika haya waliopiga 84 yalikuwa 26. Mabao waliofunga, Chris na watazamaji wako huwezi kuamini, ni mabao matano tu, ambayo ukiweka sasa hicho kitu tunachosema ni goal conversion rate. Nimeshatoka kuelezea inapatikana vipi. Mabao chini ya idadi ya mashuti gawanya, zidisha kwa 100 upate asilimia. Ndio unapata ufanisi. Kwa hiyo utachukua 5 chini weka 84 zidisha kwa 100. Utapata around asilimia 5.95, around asilimia 6 tuseme. Maana yake ni kwamba kumbe Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwenye hatua ya makundi ilikuwa kwa wastani wakipiga mashuti 100 yanoenda kuwa mabao ni mashuti 6, alafu 94 yote yanatoka nje ama wanalenga makipa. Umeshaona? Huu ni wastani wa chini mno kwa timu ambayo inataka kwenda mbali zaidi. Kwa mfano katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa uliopita, Yanga ufanisi wao katika kupiga mashuti kulenga shabaha ulikuwa ni zaidi ya asilimia 13, around asilimia 13. Wakafika robo finali wakatolewa kwa penalty na Mamelodi Sundowns. Lakini safari hii ilikuwa ni asilimia hizo natoka kutajia ambazo ni around asilimia 6. Sasa ndio maana unakuta hawa magolgeta wafungaji wazuri wanahusishwa na usajili wa Yanga kwa msimu ujao. Sababu kubwa ni hii. Kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mfano, Yanga wana mabao 71. Ndio timu yenye mabao mengi kuliko timu zote. Wanaofuatia watani zao wa jadi Simba ambao wana mabao mangapi? 63. Idadi hii ya mabao 71 ni sawa na mabao waliofunga msimu mzima uliopita katika ligi kuu. Walifunga mabao 71 katika mechi 30. Hivi sasa wamecheza mechi 27, wana mabao 71. Ni mabao mengi kwa sababu katika rekodi ya Yanga tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe, yani kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza kuitwa ligi kuu, Yanga hawajawahi kufunga mabao zaidi ya idadi hii. Msimu uliopita yale mabao 71 ndio yalikuwa rekodi kwa Yanga yenyewe katika ligi kuu. Msimu huu ashaifikia hiyo rekodi wakati bado kuna wamecheza mechi 27. Kwa hiyo unaweza ukawasifu, lakini ukizama ndani zaidi bado hawajitendei haki. Kwa sababu gani? Yanga ndio timu inaongoza kufika kwa wapinzani, kupiga mashuti mengi. Umuhimu wa Jonathan Sowah akitua Yanga akiwa na ubora wake huu wa kubadilisha nafasi za mabao ndani ya Singida Black Stars, kwamba asilimia 46 za uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, goal conversion rate, ni kwamba kwa Yanga ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kuzitumia. Kwa mfano katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Yanga ndio vinara kwa kufika kwa wapinzani na kupiga mashuti mengi. Mpaka sasa mechi 27 Yanga wamepiga mashuti 324, bwana Chris na watazamaji wako. Katika haya mashuti 324, mashuti 184 yamelenga shabaha, halafu amefunga yale mabao 71. Sasa 71 katika mashuti 324, maana yake hapa tunasema goal conversion rate, kubadilisha nafasi kwa mabao. Utachukua 71 chini 324 zidisha kwa 100, utapata around asilimia 22. Sasa wao asilimia 22, wakati Jonathan Sowah uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni asilimia 46. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo atasaidia kuongeza uwezo wa Yanga kwa timu nzima kwa ujumla wake katika kubadilisha nafasi kuwa mabao, endapo atatua kweli Yanga na endapo ataendeleza kile anachokionyesha sasa ndani ya Singida Black Stars katika ligi kuu Tanzania bara, na Yanga wataendelea kutengeneza nafasi nyingi kuelekea kwa wapinzani katika kujaribu kufunga. Ukitaka kujua Chris kwamba mashuti ya 324 walipiga Yanga ni mengi kiasi gani, ni kwamba katika ligi nzima timu inayoongoza kupiga mashuti dhidi ya wapinzani ndio hii 324 ya Yanga. Inayofuatia kwa mbali ni watani zao wa jadi Simba ambao nao wamecheza mechi idadi sawa na Yanga, mechi 27, ndio wanashika nafasi ya pili. Simba wamepiga mashuti 284. Tofauti yao na Yanga ni mashuti hapo utaona ni mangapi? Mashuti takriban 40, kwa sababu 284 kulinganisha na 324. Ya kulenga shabaha Simba amepiga mashuti 164. Lakini unagundua kwamba Yanga wamepiga mashuti 184. Tofauti mashuti ya kulenga shabaha ni 20 kwa sababu ya Yanga 184, Simba mashuti 164. Nimekutajia tu mfano wa timu hizi mbili kwa sababu ndizo zinazoongoza katika ligi kuu Tanzania bara na ndizo zinazoongoza pia kwa Kufika kwa wapinzani kufanya majaribio ya kufunga. Kwa hiyo unajikuta mchezaji wa namna hii kuhusishwa na klabu kama Yanga haishangazi, na huenda kama anatua halafu Yanga wanaendeleza kasi yao hii ya kutengeneza nafasi nyingi kupitia kwa wachezaji wake kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Peodoh Pacome Zouzoua, akina Prince Dube, wachezaji wengine kina Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho Doctor na wengine kwa ujumla kwenye Yanga, kama wanaendeleza uwezo huu wa kutengeneza nafasi nyingi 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 katika mechi, maana yake ni kwamba kwa wakiwa na Jonathan Sowah, na Jonathan Sowah akaendeleza ubora huu wa kutumia nafasi, ambapo katika mabao yake 11 mawili ni ya penalty, 9 yote ni open play. Maana yake Yanga basi sio tu hatua ya makundi, kuna uwezekano wakafika ile hatua robo finali ambayo walishia msimu uliopita kwa kutolewa kwa penalty na Mamelodi Sundowns, lakini haitashangaza kuona akiendeleza kiwango hapa, msisitizo, halafu Yanga wakaendelea uwezo huo wa kutengeneza nafasi nyingi kwenye makundi peke yake kupiga mashuti 84. Maana yake wanao uwezo wa kufika hata nusu finali ikawa ndo break ya kwanza, au kwenda hata zaidi ikafika finali na ikafanya vinginevyo, kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi, kuzitumia ndio hazijatumika vizuri, hususan katika ligi ya mabingwa kama nilivyotoka kuelezea kwa takwimu, akiwepo Jonathan Sowah, akawepo kwa mfano huyo Philip Traore, ni dhahiri kwamba Yanga wakiwa na Prince Dube na wachezaji wengine waliopo, maana Mzize simtaji sana kwa sababu tetesi ni kana kwamba Yanga wanaweza kufanya biashara. Maana yake ni kwamba wanao uwezo wa kufika mbali zaidi. Break ya kwanza isiwe tena hatua ya makundi, isiwe tena robo finali, ikawa nusu finali kwenda mbele, endapo tu Yanga wataendeleza ubora wao katika kutengeneza nafasi, halafu Jonathan Sowah akaendeleza kile ambacho anakionyesha sasa Singida Black Stars katika ligi hii, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Halafu Philip Traore naye akatoa kweli, akawa na kasi yake ya upachikaji mabao kama anayoonyesha sasa kule Libya nilivyotoka kueleza, kama alionyesha msimu uliopita katika ligi kuu ya Kongo ambako alicheza mechi 36, alifunga mabao 25, alitoa assist 8, akachangia mabao 33 katika mechi 36, akawa ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya Kongo huyu Philip Traore. Lakini akawa mabao ambayo katika ligi kuu ya Kongo ni rekodi. Hakuna ambaye amewahi kufunga mabao ya idadi hiyo, kwa sababu walikuwa wakishikilia rekodi ya kufunga mabao mengi walikuwa ni Jackson Muleka 2019 aliyefunga mabao 24, lakini mwingine alikuwa ni Jean Marc Makusu Mundele AS Vita msimu wa 2018 alifunga mabao 24. Philip Traore akafunga mabao 25 msimu uliopita, akaweka rekodi kufunga mabao 5 kwa dakika 16 dakika katika mechi dhidi ya Lubumbashi Sports alifunga bao dakika 45, dakika 50, dakika 52, dakika 58, dakika 60, na yeye kama anatua, alafu anaungana na huyu Jonathan Sowah na hao wengine waliopo kina Pacome, kina Maxi. Break ya kwanza Yanga haitashangaza kuwa nusu ama kwenda zaidi. Vinginevyo itashangaza kwamba wachezaji wa ubora kiasi hiki katika kutumia nafasi, alafu Yanga ikaendeleza ubora walioonyesha katika ligi ya mabingwa katika kutengeneza nafasi katika ligi kuu na kupiga mashuti mengi, halafu asifike katika hatua za mbali zaidi ya hizi ambazo wameshawahi kufika katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.